Sitarajii kama wewe ulivyosema hivyo, sitarajii kama kutakuwa na mabadiliko makubwa. Nafikiri kiufundi faida ya kuwa na Dube na Mzize uwanjani ni inaongeza namba ya watu wanaoshambulia. Miongoni mwa somo ambalo Yanga walijifunza kwenye mechi iliyopita dhidi ya Al Hilal ya hapa. Al Hilal wakiwa hawana mpira wanaenda kucheza golini kwao, wanapaki basi. Sasa timu kama ile huwezi kuwa na mshambuliaji mmoja tu ambaye anaweza akawa kwenye box, kama kwa mfano Dube peke yake. Maanake Al Hilal unaweza ukajikuta umewaacha mabeki wao wengi wako loose, wako free, wana uwezo wa kufanya clearance hata kama beki wao mmoja akifanya kosa. Tafsiri yake ni kwamba mimi na wish kumuona Ramovic akiwa ndani ana Mzize, ana Dube. Kwa sababu unajua Yanga wakishambulia na Dube yuko ndani na Mzize, timu structure inabadilika. Wakati wanaenda kushambulia Yanga ana at least wachezaji wasiopungua kwenye eneo la mwisho 5 mpaka 6. Ana Pacome Zouzoua, ana Aziz Ki, ana Dube, ana Clement Mzize. Watano anakuja Mudathir. Backup yao hao watu wote watano wanakuja kuitoa Khalid Aucho. Kwa hiyo binafsi nafikiri kiufundi ni vyema mwalimu akaanza nao wote wawili ili isiwe rahisi kwa mabeki wa Al Hilal kuweza kuzuia mashambulizi ya Yanga.